Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Kiukweli siku hizi nkikuona najiona fala, ndo nilikuwa nalia kisa we, nachekwa kisa we, tena najicheka najiona fala, ndo nilikuwa nakunga mbwa we, nalewa kisa we. Siku hizi wewe so vitu vyangu na taipu zangu, viudambudambu vitu nyambu nyambu, we na mipaka bana, usilete uvengu, kujichetua alafu bila sababu. My God, mafilio right now, hatoka nimeachana na wewe. My God, siku hizi nimenona, napata tumaba fungate na vitu vyangu na taipu zangu, sio wewe kingwendu. Kiukweli siku hizi nkikuona najiona fala, ndo nilikuwa nalia kisa we, nachekwa kisa we, tena najicheka najiona fala, ndo nilikuwa nagonga mbwa we, nalewa kisa we.
Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, usichokijua leo hii nitakwenda kukujuza ili mradi upate kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye mtaa wako. Niite Ushi Gang, lakini wewe unapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi? Alafu wana sisi tunaishi nao. Unaambiwa kwamba mtaa kwa mtaa tunakuja kuletea moja kati ya watu ambao labda ulikuwa umemiss katika muda mrefu mpaka right now, mmoja kati ya wasanii wa mtaani kwako, ili mradi upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea mpaka right now. Na somo mwingine atakwenda kujitaja kwa majina mwenyewe. Kamera za Kasaco Media tumeamua kwamba tukusogezee mtaa kwa mtaa, alafu si wana tunaishi nao. Mambo vipi?
Fresh kama kawa, yani hamna brother, mazingira tu.
Uko poa? Makaa. Naona umepoa sana. Mazingira tu. Okay, bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni chipukizi sana. Anaitwa Imu au Zio. Kwa nafikiri kwamba kila mmoja anamtambua, na kwa wewe ambaye labda hujamtambua katika siku ya leo utakwenda kumtambua. Hivi kutoka Imu, labda jina la nyumbani unaitwa nani?
Jina la nyumbani naitwa Maja.
Maja. Kutoka Maja mpaka kuitwa Imu, ni kitu gani kilichohusika hapo kati?
Vipaji tu tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ndo vikatufanya watu wakatuita jina tofauti, ila sio ndo wao wametuita, tumejiweka ili tufanye kitu kwa sababu tupate kitu.
Kuna jina lingine ambalo nahisi mpaka right now umepewa na wana nini vitu kama hivyo kutokana na maudhui yako ambayo unazidi kuyatengeneza mtandaoni, unaitwa mdogo wake na Ibraah au kopi yake na Ibraah.
Ni mazingira tu kufatana na sauti wao wanaiona imeingilia kwa Ibraah sana, ila mi sioni kama imeenda kwa Ibraah kwa sababu mi naimba ni ya kwangu, sio studio hatukutane na Ibraah eti tunachangia sauti ndo zinakaa. Ni mazingira tu.
Hivi labda ushawahi kufikiria kubadilisha jina kutoka Imu na kuitwa jina ambalo wasanii au washikaji zako wanavyokuita kama mdogo wake na Ibraah au kopi yake na Ibraah?
Da, si wazi. Imu ni ile ile na watu wanizoee kule kule, sio watu washanizoea Imu huku, kesho mimi naanza kuja kuitwa Baba Juma sijui nini, nakuwa na kama nawazingua nini.
For the first kabisa, mara ya kwanza umekuwa ni msanii wa hapa nyuma kwetu ambao ulipostiwa na wasanii wakubwa, au sio? Kuna clip ambao ulitengeneza peke yako, by the way ukawa umepostiwa mpaka na Ibraah au vipi? For the first mara ya kwanza wewe ulivyopata taarifa ulijifeel vipi?
Da, nilijisikia furaha sana, yani nilijiona kama roho imejaa kwa kunipa moyo nisiache kazi, nizidi kupambana, maana nishaona mwanga nini.
Kuna watu wanadai na kusema kwamba palipo na nia ndo panapatikana njia. For the first umepostiwa na Ibraah, nafikiri kwamba ndio ilikuwa ni njia yako ya kwanza kabisa mafanikio kwa upande wako au vipi? Labda Ibraah alikutest vitu kama na hivyo, labda kuna connection yote ambayo ulipata kutokana na kile ambacho ulichokifanya.
Da, siwezi nikaongea brother, siri yangu hiyo, subiri mimi nikae nayo nini.
Kae nayo, ishi nayo,
Ikifika mahali mimi nitawapatia, nitawasanusha ligi nini.
au sio? Hivi labda ishawahi kutokeaga labda ukawasiliana naye kitu kama na hicho?
Hamna hata kidogo.
Haijawahi kutokea hata kidogo. Hivi yeye ndo alikucheki nini au watu ndo walileta nani taarifa kwamba bwana Imu umepostiwa na Ibraah vitu kama na hivyo, au yeye mwenyewe ndo alikucheki nini baada ya kuona kwamba kazi yako ulivyofanya?
Wangeleta taarifa mimi ningeona wanadanganya, ila kanicheki kweli nini.
Kwa alikudm mwenyewe.
Mwenyewe kabisa.
Kwa tuseme kwamba una contact ya Ibraah unaishi naye.
Mimi wangu nafunga.
Au sio?
Yani Nafunga, sina la kuongea hapo.
Una la kuongea. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao ni wasanii, unafanya unakuja nini vitu kama na hivyo, alafu mwisho wa siku unakaa kimya katika muda mrefu sana. Hii inatokana na nini?
Da, kusema kweli ni ukosaji wa masponsa. Sponsor niliyokuwa nimempata alileta mazingzong, sijui hela zilimuishia, akaamua ajikataa hela. Kwa sasa hivi na sponsor kwa sababu naona kidogo yeye userious wa kazi anao. Kwa sasa hivi ndo nipo naye nafanya kazi kabisa. Hapa soon tu hivi mtarajie mpate kitu ni.
Kitu. Okay, tunazoea kukuona na mshikaji yule mpiga gita au vipi, lakini mpaka right now tunakuona kwamba Imo umekuwa kitofauti sana, yani kama hupo naye tena unafanya kazi zako peke peke yako. Sawa, kuna baadhi ya watu wanadai kwa kusema kwamba palipo na mafanikio ndio maana sometimes mtu anaanza kuchukua njia yake. Wewe unaamini katika hilo?
Siamini, ni kutokana na moyo wa watu tuliokuwa nayo. Ukishapata kitu ushaanza ona watu wako wa karibu kama miogo nini unawapita pita ile. Sema ule brother yupo sehemu za mbali huko kwa Ulaya Ulaya nini. Brother katokea akaenda, nikabaki mwenyewe sina dili nini. Nikaamua nijipambanie kwa sababu si unajua kazi.
Kwa mpaka sasa hivi kuna migoma mingapi ambayo labda ambao umeshatengeneza na sponsor wako ambao amekusimamia yeye?
Bado ni moja.
Bado ni moja tu. Okay, tutaendelea na utaratibu wetu wa kutengenezea maudhui ya kushoot nini viklipu vya kuimba nyimbo za wasanii wakubwa au ndo tumeacha?
Tunaendelea kwa sababu zote kazi unagusa huku unagusa na huku.
Mpaka sasa hivi ukipewa nafasi katika lebo ambazo zipo hapa nyumbani kwetu, ukipewa nafasi za kuingia kwenye mikataba ya lebo za hapa nyumbani, upo tayari?
Siwezi sema nipo tayari, ila naweza nikawa tayari kwa kuona kama sponsor hapo serious na kazi. Hadi mimi niingie mikataba tunaongea naye. Tunaweka mazingira poa nini. Ikishakuwa poa tunapita huko huko.
Hivi labda ushawahi kufikiriaga kwa nini mpaka sasa hivi Imo umekuwa ni moja kati ya watu ambao una kipaji lakini masponsa hawapo ready kwa upande wako?
Da, siwezi nikaelewa, kila mtu na moyo wake bro. Naweza kuwa najua kazi ila sina na ile nyota ya watu kunifuata ili tufanye kazi.
Hivi nyimbo hii ambayo tunakwenda kuitoa ndo nyimbo yetu ya ngapi kwenye nyimbo zako zote ambazo ushawahi kuziandika peke yako na kurekodi?
Kurekodi. Da. Naweza nikasema ndo ya kwanza kwa sababu ndo naona kama naanza kazi hivi. Kazi zingine tuachane nazo zile za kule mbele kwa sababu nilikuwa najiona siimbi. Hivi sasa ndo sauti imekaa, imesimama. Kwa hapa ni kazi kazi Ikulu tunakusikilizia tu.
Kuna msemo ambao unaodai na kusema kwamba mtu anayejua sio mtu anayepata kitu ambacho anakitaka au vipi, lakini mtu asiyejua ndio moja kati ya watu ambao huwaga sometimes wanapata vile ambavyo wanavyovitaka. Unaamini katika hilo?
Mimi naamini kwa sababu uimbaji wa sasa hivi ni maandishi. Mimi naweza nikawa najua nikakuja kuambia tuchume tembele tuchume tembele, na asiyejua akakuja kufanya kitu ambacho kitawapa watu feelings na kuwaweka sawa. Unaona, kwa mimi naamini.
Wasokujua nini kitu kama na hicho, Imo wewe ni mtu wa design gani? Wewe ni mtu wa design gani kwa wasokujua, labda angetamani akujue kupitia interview hii hapa?
Kiaina gani labda?
Yaani kimaudhui sometimes, yani lifestyle yako vitu kama na hivyo.
Da, mimi sio mtu wa kivile sana, mimi ni mtu poa sana. Huwa napenda kucheka na watu kwa sababu watu watanifanya mimi nipate kitu. Sasa nikijiweka mimi ndo ile nikipita sharbaro nini inakuwa ile picha.
Baada ya kupostiwa na Ibraah umekuwa ni mmoja kati ambao umejizolea umaarufu mkubwa sana kwa hapa nyumbani kwetu. Labda ushawahi kujutia kwa maarufu kitu kama na hicho?
Kujitia umaarufu ndo hapana.
Hapana. Hivi kuna tofauti gani kutokana na kile ambacho ulichokuwa unakifanya mwanzoni na mpaka sasa hivi? Utofauti ambao unauona unaoendelea kwenye lifestyle yako kutokana na umaarufu ambao unao mpaka sasa hivi.
Style ni kama imechange. Style ya mwanzo si wewe mwenyewe ulikuwa unaona yani naimba kama nalia hivi, uchungu wa maisha nini. Lakini hivi ni kama na change.
Kwa hiyo tuseme Imo umejipata sasa hivi.
Sio kwa kujipata brother. Naweza nikasema mazingira ndo unaona imeanza kaa. Ndo zile kingali kwenye moja
Okay, by the way, labda management yako nini, ukipewa nafasi ufanye collab na wasanii wawili hapa nyumbani kwetu utaanza na nani?
hapa kwetu. Tanza na Diki.
Kwa nini Diki?
Diki anaweza.
Anaweza.
Brother anaweza.
Anaweza.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa anaitwa Imu, mmoja kati ya wasanii ambao wanasumbua sana kwa mtandaoni au vipi, lakini ni ma underground na bado wanakuja. Lakini asante kwa kwamba tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media, ili mradi kwa kwanza kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo, kitu kama na hicho hapo. Imu, hivi ukipewa nafasi sometimes labda ya kurekodi migoma miwili ambayo inahusu lifestyle yako wewe peke yako, wewe utaanza na ipi?
Da. Nakupatana na biti baba.
Tana beat.
Biti ikikuja ya hivi tunachomoka nayo. Ikikuja ya hivi tunapita humo humo, kwa sababu siwezi nikaisema hapa kwa sababu sijui hata biti litakalokuja kama mimi nitapitaje.
Tumalizie na hii nyingine hii hapa. Hivi ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya?
Mimi sijui.
Hujui.
Sijui naambiwa nini hadi niseme siwezi nikafanya. Vitu vipo vingi ujue.
Vitu vipo vingi. Kwa uwezo ukajua kwamba ni kitu gani ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya. Au ze? Hii pombe waga ni chungwa.
Pombe. We, hamna. Sio chungwa. Pombe ni sijui kama pombe ni nini, maana kila mtu na kipaji chake. So unaona kuna walevi wa pombe, sijui wavuta sigara, kwa kila mtu na atakachopenda, twende humo humo.
Tumalizie na swali la kizushi. Kuna baadhi ya watu ambao wanadai na kusema kwamba moshi wa sigara huwaga ni hatari kwa sigara ya bangi au ya kawaida. Kwa upande wako unaamini katika lipi?
Siamini kitu kwa sababu kuvyote mimi sijagusa hata kitu.
Ya kugusa.
Na sinaga matumaini ya kugusa hata kidogo nini.
Okay, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni mmoja kati ya wasanii ma underground wa hapa nyumbani kwetu. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO Media, ili mradi kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.